Goras bana, mambo vipi? Mambo fresh. Pembeni pale unaona kijagi fulani na ndala hivi. Unajua maeneo ya studio na kuaga na wasanii nini, yani mambo kibao nini. Then kwa mbali unaweza kuingia ndani ukasikia kitu amazing adimu kama hicho, kitu cha asili. Eh bana, hapa ndo studio kwetu hapa ambapo tunafanya mambo yote hapa. Naona kule pembeni unamuona producer mkubwa anaitwa J Vinanda. Noma huyo jamaa, na hao ni wasanii wanatengenezewa beat nini, si unajua tena. Hewani huko kuna wengine wameweka pose wanasubiria huko. Wasanii kwema?
Kwema kabisa.
Mnapenda mziki?
Fresh kabisa.
Mnaukubali?
Yaani
Ah, naona kweli mna raha kabisa. Wewe unaitwa nani eti?
Nyanda Clement kutoka Ilola Kisiwani pale.
Ah, Nyanda Clement kutoka na wewe mwenzangu?
Naitwa huyu Mr. P.
Wewe ndo Mr. P? Mr. P producer au Mr. P msanii?
Mr.
P msanii kabisa.
Msanii.
Msanii.
Ah, kwa maana kuna producer mmoja anaitwa Mr. P na yeye anasema anapiga vinanda. Eh bana, hapa sasa naenda kumhoji msanii mmoja anaitwa MSHAMHINDI. Huyu msanii bana, hivi karibuni tutafanya video yake. Eh bana, MSHAMHINDI, mambo vipi?
Ah, mambo safi, niambie.
Mambo fresh tu, mzima wewe?
Yaani niko mzima.
Alafu nimesikia kwamba unatarajia kuoa nini?
Ah, ndio hivyo hivyo.
Eh bana, kwanza niambie hiyo shati kwanza, mbona shati kali? Umepiga shilingi ngapi?
Hii shati 150,000.
Ehe. Ah, sasa nakubali MSHAMHINDI. Na vile umepiga bonge la cheni mzee.
Bonge la cheni.
Nikiangalia haraka haraka kuanzia mguuni umepiga bonge la kiatu mzee. Na hiyo modo bei gani umesimama kwa bei gani hapo?
Yaani hapa, yaani kwa jumla hapa 300,000.
Ah, aisee umetisha. Eh bana, kama nilivyoanza kuambia toka zamani niko na MSHAMHINDI na nitakuwa na mhoji maswali mawili matatu. Then nitakuwa nasikiliza nyimbo yake kwa chini. Ni jamaa anayekuja kwenye mziki wa asili anachipukia na jamaa anafanya vizuri sana. Then utasikia nyimbo yako wakati na mhoji ana nini cha kututea kwenye mziki na amejipanga vipi? Maana game ya sasa hivi imekuwa ni balaa sana. Hebu MSHAMHINDI tuambie wani tukisikiliza na nyimbo yako huku taratibu. Hebu tuambie ulianzaanzaje vipi mpaka kuwa mwimbaji?
Yaani mimi nimeanza kutembea tembea, yani kuwa msanii wa Katete. Nikatoka kwa Nyatete nikaenda kwa Nyang'oma.
Ndio.
Nipige kabisa hizi za kulia ndundu.
Ah, ulikuwa unafanya zile ngoma za asili zile.
Za zamani.
Ehe.
Kwa hiyo natoa za zamani nakuja kupiga kabisa za sasa hivi za muziki.
Ulikuwa mpenzi mtazamaji, kama mjui kadete ni ile zeze mnaitaka kwa Kiswahili zeze. Ehe. Baada ya hapo
Ah, zeze. Ah, sasa nikaanza sasa mimi sasa nani kulimba.
ndio.
Ndio nyimbo hiyo hiyo sasa inaimba hii.
Aha. Hewani ndio nyimbo hiyo mnasikiza MSHAMHINDI ambayo anatarajia kufanya video siku zijazo chache. Lakini kumbuka tuko na MSHAMHINDI tarehe 19 mwezi huu huu wa 7 pale kwake Kinanuka. Bana, unajua ni nini? MSHAMHINDI huyo unayemuona anavuta bonge la jiko, yani mtoto mzuri, mtoto laini, mbichi mbichi. Sasa MSHAMHINDI, hebu mwambie watu wanaleke kwenye pati yako. Waambie watu wanakukaribisha kwenye sherehe yako, nani na nani unampa hai na nani akaribia kwenye sherehe yako.
Karibuni sasa kwenye sherehe yangu tarehe ikiwa tarehe 19 mwezi wa 7. Mimi na maproducer wangu wapigaji wa picha ya Kikoni sana hapa.
Haina shida. Shukrani sana mtazamaji kwa nasi. Hapa ni maeneo fulani hivi Kichangani amazing yani. Nitakuwepo yani kila kitu kitaenda kita happen na kila kitu kitakuwa guda na kila kitu kitakuwa fresh. Nyimbo unayosikiliza hewani ni ya MSHAMHINDI na maeneo unayoona hapa hivi na maeneo ya studio, maana kuna ndala nyingi kama msikitini. Tunajua studio tena. Hapa tunafanya asili, tunafanya bongo flava mpaka hip to hip hop. Alafu kuna producer anayekuja. Unajua ni nani? Bana hatari sana. Hizo ndio unazoziona. Then nilikuwa